Kwamba Mungu ni mfalme wa binadamu, maliki nasi. Lakini na Wakatoliki walipokuja wakaja na dhana kwamba Mungu ni moja nafsi tatu, wakakuta kuna mahala pa kuegemeza, kuna jina la Mungu ambalo lilitaja nafsi tatu, Kazoba Kanya Mwange ya Ntangaire, na wenyewe wakaingiza. Wahaya wanamtazama binadamu kwa macho ya kidini. Ndio maana kuna majina Kagemulo, zawadi ya Mungu. Byomutonzi ni mapenzi ya Mungu. Bya Mungu ni mapenzi ya Mungu. Bya Katonda ni mapenzi ya Mungu. Kamgisha baraka ya Mungu. Wahaya wanamtazama binadamu kwa macho ya ekolojia. Ndio maana binadamu wanaitwa abanabensi, children of the earth, abanabensi, kwa macho ya ekolojia. Kwa hiyo ni watunzaji wazuri wa mazingira. Nafikiri hata wageni mlipokuja mmeona miti na nini, hiyo inatoka zamani sana. Wanatunza ile miti mikubwa inaitwa bigabiro. Ni watunzaji wazuri wa mazingira. Wahaya kuna mambo ambayo waliyapitia Wahaya na bado ni ya muhimu sana. Kwa mfano, kupenda nyumbani na kupaendeleza ulikuwa ni utamaduni wa Wahaya. Vijana walifunzwa kuondoka kwenda kuemea, okutunda na kurudi na kurudi na vitu vipya na kuendeleza mahali kwao. Nenda unatunda unarudi. Na walikuwa wanasisitiza warudi haraka, kwa methali kabikanye afatashweire, ngoja viongezeke anakufa bila kuoa. Wahaya walisisitiza mtu kuzikwa kwao nyumbani, hata kama angeliwa na mnyama, mifupa inaletwa nyumbani. Hata kama hakupatikana pale alipopotelea, wanatoa udongo wanaweka nyumbani, kurudi nyumbani. Kuomba kutoka nyumbani majina ya watoto. Watu wakiwa Dar es Salaam, wakiwa Mwanza, akizaa mtoto, jina la mtoto analiomba kutoka Bukoba, anaomba kwa babu jina ili kuonesha arudi nyumbani. Kutambua koo ili wasioane kaka na dada. Kuna koo zaidi ya 120 ili wasije wakaoana. Kushikilia ardhi ya urithi na mengine. Wahaya wana urithi ambao ni dhania, intangible heritage. Mfano enshoni. Wahaya wanafundisha watoto kutawaka shoni. Enshoni ya aibu inaitwa kifuniko, cover. Oteka waka shoni. Aibu ni pazia. Mtu ambaye ana aibu anasema nankaka nyamu kayaburwe kishona. Yaani fulani alitatuka amekosa mtu wa kumshona. Aibu ekisika screen. Lakini kuna intangible heritage, obuntu. Obuntu ndo utu. Fadhila zinakutana hapo na vilema vinatawanyika. Kabla ya ukoloni tulikuwa na Bugabo inayokaliwa na Baenda Ngabo, hizo ni Imaya, Iyangiro Banyayangiro, Karagwe Banyambo, Kianja, Bahamba, Bazirambali Batemeire, alafu Kiziba Baziba, Kyamtwara Bayoza, Maruku Bakara, Biharamulo Rusubi Bashubi na Busubi Basubi na Ngara ya Bugufi Abaangaza. Hizo ndizo nani zaza. Lakini Kagera walikuwa na chakula cha asili ambacho kinasaidia sana. Kikubwa ilikuwa ni ndizi, ebitoke. Na Wahaya wakawa na mafundisho kutoka hata chakula, wanatunga methali akulira gombone minabire, atakaye kula vizuri unamuona kabla janawa.